News, Nairobi.
Siku chache tu baada ya Rais William Ruto kukutana na waziri wa masuala ya kigeni ya Urusi katika ikulu ya Nairobi, serikali ya Urusi imetoa msaada wa mbolea tani 34,400 kwa lengo la kukuza ukulima. Mbolea hiyo iliwasilishwa nchini Jumatano katika bandari ya Mombasa na kupokelewa na waziri wa kilimo Mithika Linturi. Tobias Chanji anaripoti.
Mbolea iliyowasili itaimarishwa zaidi na kutoa tani 100,200 kisha kusambaziwa wakulima katika mpango wa serikali wa mbolea ya bei nafuu kupitia shirika la Bodi ya Taifa ya Biashara na Nafaka. Akipokea mbolea hiyo inayojumlisha aina za potash, urea na NPK, waziri wa kilimo Mithika Linturi amesema kuwa mbolea hiyo haitauzwa zaidi ya shilingi 3,500 kwa mfuko mmoja.
I am happy that the 4,000 metric tons that we have received today will be used as raw material to do blending so that we are able to produce greater quantities of now and different forms of fertilizer that now that we want to do urea, because you know the short rains are also coming. It's fertilizer we use for top dressing.
Alikuwa ameambatana na balozi wa Urusi nchini Kenya, Dmitry Makshev, aliyesema kuwa msaada huo ni miongoni mwa juhudi za kukabili baa la njaa nchini.
We believe that it is a major effort to address the issue of hunger and malnutrition, because it makes the Kenyan agriculture more resilient in the current economic turmoil, and we hope that it will improve the lot of the Kenyan farmers and also contribute to the achievement of sustainable development by our friendly.
Linturi amehoji kuwa kwa sasa Kenya ina mbolea ya kutosha na kwa sasa kitakachoshughulikiwa ni maghala ya kuhifadhi mavuno.
I am now focusing on how to manage post-harvest losses, on how to manage storage of our grain, so that the good work that has gone and the good yield that we expect out of the application of the subsidy, fertilizer subsidy program, and the support that is coming from other partners who wish Kenya well.
Mbolea hii ilitolewa na kiwanda cha Uralchem na kusafirishwa nchini kwa usaidizi wa shirika la kimataifa la mpango wa chakula WFP kupitia meli MV BBG Base. Kiwanda hicho kina mpango pia wa kutoa tani 300,000 ya mbolea katika mataifa ya Afrika kukabili njaa. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.